Bwana, kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili, kama ambavyo nimekuwa na kupa taarifa mbalimbali kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na vilabu vya Simba na Yanga. Bana, bado tetesi zinaendelea kuzungumza, tetesi bado zinaendelea kuwahusisha baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao wametajwa kujiunga na vilabu vya Simba na Yanga. Sasa kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba ni miongoni mwa timu ambayo inatajwa sana kufanya maboresho kwenye dirisha dogo la usajili. Tayari tumeshakwisha kuona kwa Elia Mpanzu ambaye ameshakwisha kusaini mkataba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa hivi anasubiri tu kuanza kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika aweze kuungana na timu ama aanze kucheza, lakini pia akisubiria dirisha dogo la usajili lifunguliwe, jina lake liweze kuingizwa kwa ajili ya kukipiga ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa bwana Suleiman Mwalimu, moja kati ya washambuliaji ambao ni hatari sana kwa sasa na ndio ambao wanaongoza kwa ufungaji wa magoli kwenye ligi kuu ya NBC. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda kwenye dirisha dogo la usajili Simba wakanasa saini yake. Hii inakuja mara baada ya ile safu ya ushambuliaji wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na mshambuliaji asilia ama mshambuliaji ambaye anakaa mbele kama namba 9. Tunafahamu kwamba kwa sasa Simba wanamtumia Mkwara ambaye ukimtazama mara nyingi sana amekuwa akicheza akitokea pembeni, lakini amekuwa na kasi sana akitokea pembeni, lakini bado pia wanamtumia Joshua Mutale pale mbele, lakini Valentino Mashaka, moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Geita Gold, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao mpaka sasa bado hajawa na matokeo chanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tetesi za Suleiman Mwalimu kujiunga ama kuhusishwa kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni moja kati ya tetesi ambazo unaweza ukakubaliana nami ama kwa shabiki wa Simba unaweza ukasema kama Simba atafanikisha usajili wa Suleiman Mwalimu basi watakuwa wamepata mshambuliaji ambaye ni asilia, mshambuliaji ambaye atawasaidia kwenye kuzifumania nyavu. Lakini ukiachana na Suleiman Mwalimu, bwana, Simba iko kwenye mazungumzo na klabu ya Lenses ya Morocco ili kukamilisha uhamisho wa kiungo mshambuliaji kwa mkopo anaitwa Abdelhai Elfos. Bana, hii ni pendekezo la moja kwa moja la kocha Fadlu Davids. Tunafahamu Fadlu Davids ni mmoja kati ya makocha ambao wamehudumu pale nchini Morocco akiwa na Raja Casablanca. Kwa hiyo pengine huenda Fadlu alimuona na ndio maana tetesi zinaendelea kumhusisha kumhitaji mchezaji huyo. Fos alisajiliwa mwaka 2022 na Raja, kisha akapelekwa Rennes ya Zemala kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa sasa wamemsajili moja kwa moja. Simba wanatarajia kumsajili kwa mkopo kwa msimu mmoja endapo kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo hii ni taarifa nyingine pia ikiwahusisha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha dogo hili la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi wa kwanza. Bwana Issouf Dayo, moja kati ya mabeki bora kabisa kwa kutokea, anakipiga ndani ya klabu ya RC Berkane. Ni moja kati ya mabeki ambao sio mara ya kwanza wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na beki huyu. Sasa bado Simba ameendelea kuhusishwa. Hata kwenye dirisha kubwa la usajili uliopita Dayo alihusishwa kujiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Dayo pia ni beki wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo ni moja kati ya mabeki ambao ni bora sana. Sasa klabu ya Simba inaendelea na mazungumzo na management ya mlinzi wa kati wa RC Berkane Dayo Issouf ili kupata saini yake katika dirisha lijalo la uhamisho, kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo Simba pia bado ni kama hawajakata tamaa, kama ambavyo hawakukata tamaa kwa Elia Mpanzu baada ya tetesi kuwahusisha kwa Elia Mpanzu, lakini baadaye Elia Mpanzu akatimkia huko Ubelgiji kwa ajili ya majaribio. Ikaonekana Simba wamekata tamaa, Simba wakajitoa, lakini baada ya majaribio kushindikana, alivyorejea Mpanzu, Simba wakaendelezea pale pale na mwisho wa siku Elia Mpanzu ni mnyama. Kwa hiyo hata kwa Issouf Dayo hakuna kitu ambacho pengine kitashindikana kama Simba kweli wana nia ya kuhitaji saini ya beki huyu kisiki. Ni asili ya mabeki kama akina Enoch Inonga Baka. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba Simba kama watapata saini ya Dayo kwenye dirisha dogo la usajili basi watakuwa wamelamba dume. Kwa hiyo Dayo pia ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuhusishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mchezaji mwingine anaitwa Fodé Traore, kijana mwenye umri wa miaka 23. Unaambiwa tayari ni mnyama, amesaini mkataba wa awali na klabu ya Simba. Bana, Fodé amesaini mkataba wa awali wa miaka 3. Mkataba huu utamweka Simba mpaka 2027. Bana, anatarajiwa kujiunga na Simba mwishoni mwa msimu akitokea Brikama United FC. Sasa mchezaji huyu aliwahi kuichezea timu ya Paide ya Estonia kabla ya kuondoka kwenda Uturuki na kujiunga na klabu ya Tuzlaspor akicheza ligi ya Uturuki 1. Kwa hiyo ni mmoja pia ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tetesi ni nyingi sana kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Tunafahamu muda bado, lakini tetesi zimeendelea kuzungumzwa. Bado wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kuhusishwa na wachezaji mbalimbali nchini na hata nje ya nchi, kama ambavyo nimekupa tu baadhi ya majina ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kuhusishwa nayo. Pacome, tumeona taarifa zikizungumza kwamba amekataa kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga na Simba wanahusishwa. Kama itashindikana basi Simba huenda wakamalizana na Pacome. Lakini mchezaji mwingine ni Feisal Salum Feitoto ambaye hata kwenye dirisha kubwa la usajili tetesi ambazo zilikuwa zikizungumzwa ni za yeye kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini unaweza kuona kwenye interview nyingi ambazo Feisal amefanya, anaonyesha kabisa kwamba kama timu itafikia makubaliano na klabu ya Azam basi biashara itafanyika na atajiunga timu yoyote. Na mchezaji mwingine ambaye tumeona akiendelea kutajwa ni Kennedy Musonda ambaye tetesi zinazungumza kwamba Yanga huenda wakaachana na Kennedy Musonda ama Jean Baleke na kuweza kutafuta mshambuliaji mwingine. Na tetesi zinaeleza kwamba Simba wao wanahusishwa na mchezaji huyo kama itashindikana kujiunga ndani ya klabu ya Yanga ama itashindikana kukubaliana na klabu ya Yanga. Kwa hiyo tetesi ni nyingi kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Tunafahamu vilabu hivi vinafanya hivi kwa sababu vinakabiliwa pia na mashindano magumu. Tayari wekundu wa Msimbazi Simba wako kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wako kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kushiriki mashindano hayo lazima uwe imara, lazima uwe na wachezaji ambao wanakizi vigezo ambavyo wataweza kutoa pengine matokeo chanya kwenye mashindano hayo ya hatua ya makundi. Kwa hiyo hizi tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa ni kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo migumu ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba malengo yao ni kuweza kulichukua taji hilo la kombe la shirikisho, lakini Yanga wao ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali na hatimaye kutinga fainali na kama sio kulichukua kabisa kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.